Tunapozungumzia chakula bora, ina maana kwamba chakula bora ni kile chakula au ni ule mlo ambao unakusanya makundi yote ya mlo kwa wakati mmoja. Tunapozungumza vyakula ambavyo ni bora na ukiangalia kwa mtizamo wa vyakula vya asili na vyakula vya kisasa, tuna maana kwamba vyakula vya asili ni vizuri au ni bora zaidi kuliko vyakula vya kisasa. Kwa nini ninasema hivyo? Ninasema hivyo kwa sababu gani? Vyakula vya asili mara nyingi tukirudi nyuma tukiangalia wazee wetu wa zamani walikuwa hawaugui ovyo. Unakuta anakula vyakula vile ni kwa sababu ni vya asili. Sasa hivi ukianza kwenye swala la utayarishaji, labda kutokea shambani, unakuta vyakula vya kisasa vinalimwa kwenye mashamba yake tunatumia mbolea ya kisasa. Unaona na machemicals kibao. Tukitoka hapo mboga ile ile ambayo inalimwa shambani ina maana kwamba inanyunyiziwa dawa za kisasa ambazo ni maasidi au na makemiko kibao. Ikitoka hapo kabla haijamfikia mlaji, unakuta yule ambaye anavuna anaweka dawa tena. Ikitoka hapo inapofika dukani, yule anayefika dukani naye anahifadhi, anaweka madawa mengine. Mpaka inapokuja kumfikia mlaji, ina maana kwamba tayari imejaa madawa kibao ambayo inakuwa sio mazuri kwa ajili ya afya ya binadamu. Ni tofauti na vyakula ambavyo vile vya asili, unapovilima moja kwa moja, unatoa shambani, kwenye matayarisho, unapika kwa jinsi inavyokubalika na kula, inakuwa sio rahisi kupata matatizo yoyote. Kwa hiyo sisi tunashauri kwamba ni vizuri ukatumia vyakula vya asili. Kwa mfano, ukirudi kwenye kuku, unakuta kuku wa sasa hivi wanakuzwa kwa muda wa wiki 3, wiki 4, kuku tayari yuko kwenye soko. Unaona? Lakini ukimchukulia ule kuku wa kawaida ambaye ni wa kienyeji tunasema, hata nyama yake ukila unaiona kidogo inakuwa ni ngumu, lakini ya sasa hivi ukila nyama yake ni laini kweli. Lakini yule anakuzwa na madawa ambayo ni mengi, ambayo matokeo yake tunapokula vyakula ya kisasa kwa sababu yanaongezwa madawa mengi, tunaishia kupata magonjwa, maradhi, mfano kansa ambazo zinakuwa ni tatizo kubwa sasa hivi, na magonjwa mengineyo ambayo hayana au hayatibiki.